Dokta, swala la kumridhisha mke wangu hatua zake zipo ngapi na zipoje? Naitwa DJ toka Dodoma mjini. Mtazamaji, hatua za kuweza kumridhisha mwanamke, hatua za kuweza kumridhisha mwanamke au hatua za kumfikisha mwanamke kileleni kwa lugha nyingine. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Lazima ufahamu namna gani ya kuweza kuyashughulikia hayo maeneo. Lazima ufahamu kila eneo na linahitajika lifanyiwe nini. Kuna maeneo mengine ni ya kunyonya, kuna maeneo mengine ni ya kulamba, kuna maeneo mengine ni ya kutekenya tekenya ama ni ya kupapasa papasa kwa mikono. Kwa hiyo ni lazima ufahamu namna gani ya kuweza kuyashughulikia haya maeneo. Ukifanya makosa, badala ya kusababisha raha kwa mke wako au kwa mpenzi wako, utajikuta unasababisha maumivu na utaonekana ni mwanaume wa ajabu. Kwa hiyo hakikisha umeyafahamu haya maeneo ili uweze kuleta utofauti pindi utakapomwandaa mke wako. Tupo katika ulimwengu ambao wanaume wengi hawajui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo wewe ukimwandaa mpenzi wako kwa usahihi, utaonekana ni mwanaume bora kwake, utaonekana ni mpenzi bora, aidha mume bora kwake. Kama alikuwa ni mwanamke ambaye aliwahi kutembea na mwanamke fulani huko, ukiweza kuonyesha vitu tofauti, maana yake wewe ndio utakuwa ni wa thamani kwake na utakuwa ni wa kipekee. Jambo ambalo huwezi ukalikwepa ni kulinganishwa na wapenzi wa zamani wa mke wako au wa mume wako. Hilo ni jambo ambalo halikwepeki. Kwa hiyo wanaume wote tuna wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba umeonyesha vitu vya tofauti, umemfanyia mke wako vitu vya tofauti, na mwisho wa siku uweze kuonekana mwanaume wa kipekee tofauti na wanaume wote ambao aliwahi kuwa nayo huko nyuma, hata kama ni wanaume 10. Kama una changamoto kufahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, nina video maalum ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kutatua changamoto hii. Hizi video naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Katika hizi video utaona hatua kwa hatua mwanaume anachokifanya kwa kila eneo. Kama ni kwenye lips, nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ni kwenye masikio, nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ni kwenye shingo, nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ni katika chuchu za mwanamke, nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ni kwenye kitovu chake, kama ni kwenye tumbo lake, kama ni mapaja yake kwa ndani, nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Kama ni mashavu ya uke wake, unatakiwa uyashughulikie vipi? Kama ni kisimi chake, unatakiwa ukishughulikie vipi? Utaona hatua kwa hatua nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Video hizi naweza nikakutumia kwa njia ya Telegram. Ninaomba tuwasiliane. Kama hakikisha kwenye simu yako umeinstall Telegram. Baada ya kuinstall Telegram nipigie, ambie dokta, nimeona video yako YouTube, ninahitaji video namna gani ya kuweza kumwandaa mke wangu au mpenzi wangu. Utalipia gharama yake ya hizi video ni shilingi 10,000, kisha nitakutumia kwa Telegram. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kwa wale wote ambao watahitaji hizi video, tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.